Bana ni hatari, ni furahia. Bidada Sarah Michelloti ameweza kutangaza moja kati ya kitu ambacho anataka kwenda kukifanya. I don't know this is surprise Sarah au ni kitu gani, kwa sababu unatupa utata sisi. Tumezoea Yes, tumezoea kwamba unatuambia utafanya press conference. Mara ya kwanza ulituambia, mara ya pili umetuambia tena. Sasa sisi tunasubiri tuone which is which, unaenda ku make it ama inaenda kuwa kama ile mara ya kwanza uliotuambia alafu ukatudanganya. Sasa bidada ameamua kwenda kumwanika mpenzi wake, ex wake. Tunamzungumzia Harmonize. Ameamua kwamba atamwanika. Tujue ni lini, lakini ameweza kupakia picha fulani hivi ambayo hii picha bwana, hizi shooting alizifanya ile siku ya Valentine akiwa na yule rafiki yake. Asijajua sasa yule rafiki yake labda anamjua mpenzi wake mpya wa sasa hivi, maana tumeona kama huyu bidada hayuko single tena, ndio maana kama design fulani hivi kila hatua ambayo anaipiga basi Harmonize anakuwa kama design fulani hivi anaumia kwa namna moja ama nyingine. Sasa yeye Sarah Michelloti ameweza kuandika haya paka katika akaunti yake ya IG. Hello beautiful people, please be sure to keep an eye on my page as on these few days I'll be doing an interview revealing all the truth about the end of my relationship with Harmonize. Stay tuned for more information. Thank you all for your love and support through this time. Your mind, comments and message keep your smile on my face. Unaona, ndivyo akazungumza akasema kwamba aisee, kama vile ambavyo tunaendelea basi kufuatilia page yake ya IG, tusiache kumfuatilia, tumfuatilie, alafu tuwe makini sana kwa sababu ataenda kuwa sijui atakuwa live sasa IG au itakuwaje, lakini amesema ya kwamba anataka kufanya interview alafu atazungumza ukweli uhalisia ilikuwaje mwisho wa mahusiano yake pamoja na Harmonize. Akasema cha muhimu sasa, si tunaamini kabisa kwamba tuko tune, tuna tune eh? Tunaamini kabisa kwamba kama ulikuwa hujamfollow unamfollow, unafanya kumfollow bidada huyu, lakini pia unazidi kumfuatilia ili uhakikishe kabisa kwamba unahabarika. Akasema anashukuru kwa mapenzi yetu kwake na support ambayo tunazidi kumpa, na anazidi kupata furaha ambayo alikuwa hajaitegemea, anazidi kuenjoy. Lakini ye mwenyewe jana aliandika tena hivi, don't be surprised, the truth always come out. Akaweka kimoji cha dunia alafu cha Queen, hii ikimaanisha kwamba ni kitu amepania. Labda ile interview ya Harmonize kama ilimuuma fulani hivi, kwa vile ambavyo Harmonize alizungumza kwamba alimchiti tu, ilitokea mistake kwa sababu alikuwa ameenda kwao kifamilia. Sasa sijui bidada Sarah Michelloti anataka kukanusha nini na sijui anataka kuzungumza nini. Tusisahau alishasemaga hivi hashtag try her, yani try me alafu utampata. Sasa amesema kabisa kwamba sometimes it's better to marry silence, never a failure, always a lesson. Good morning. Huwa ndio mambo moja kati ya mambo ambayo anatuambiaga. Wakati mwingine ni bora tu kae kimya, sio kwamba umefeli, hapana. Unaamua tu kukaa kimya kwa sababu pia ni funzo. Kimya ni jibu siku zote. Sasa ndo kazungumza, ameona kukaa kimya pia anaonekana mpumbavu. Tunasubiri tuone what will happen. Tunasubiri, je, yeah, atafanikisha anachotuahidi kila siku ama atatuzingua? Sisi hatuna cha kuzungumza zaidi ya kusubiri the update news. Sarah ametangaza kuanika jambo lililofanya kufa kwa ndoa yake na Harmonize. Mambo ni hot, mambo ni moto, tunasubiri kama penzi la Kajala na Harmonize limemtia jamba jamba, basi tutajua leo. Mimi ni Titina wako Niana, kesho na pia ni siku eh. Bye bye.